Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwanza kabisa fursa hii nachukua ili kuweza kumshukuru na kumpa sifa na kumtukuza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu wa pekee. Pili, naombea manabii wake rehema na amani ziwe juu yao, akiwemo Nabii Isa au Bwana Yesu, akiwemo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine wote tunaamini. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwasalimia wale Waislamu kwa salamu na maamkuzi yaliyo bora na yaliyo mema, nayo ni kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah, leo katika ziara zetu katika mji wa Sondu tumeweza kutembea. Katika hali ya kutembea kwetu tumekutana na ndugu yangu ambaye kwamba ni Mwisraeli. Ningeomba niweze kuchukua dakika yake 5 6, kwa maana naona yuko safarini, tuweze kusalimiana na kujuana, kisha baada ya kusalimiana na kujuana, inshallah ndaweza kumpatia nafasi aweze kuondoka. Naam, ndugu yangu, hujambo?
Jambo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Nzuri.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Ustadh Abubakar Koech. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John Otieno Hassan.
John Otieno Hassan.
Mimi ni Mswahili nusu, lakini sio Mswahili kamili.
Oh, yaani
Baba ndio Hassan, lakini mimi ni Mkristo.
wewe ni Mkristo.
Yeah.
Yaani unaposema hivyo kuna tofauti ya Mswahili na tofauti ya Uislamu. Kwa hivyo baba alikuwa Muislamu.
Baba alipewa jina ya Muislamu kwa maana wa zamani rafiki yake babu yangu alikuwa rafiki ya babu yangu. Sasa huyo rafiki yake alimtibu nyanyangu mpaka akapata mtoto ambaye alipewa jina ya Hassan.
Oh, oh, oh.
Sasa huyo Hassan alikuwa Mtanzania.
Okay.
Sasa hiyo ndio jina ambayo tumepewa. Sasa tunaendelea nayo kama ya.
Je, leo alhamdulillah katika safari zangu nimekutana na ndugu yangu ambaye kwamba amevalia kofia kama yangu, ila yeye ni Mwisraeli katika dini yake, na ameniambia kwamba wazazi wake walikuwa ni Waislamu tangu hapo awali, lakini yeye, je, wewe unashiriki na kanisa gani ndugu yangu?
Mimi nashiriki wa kanisa la African Israel
African Israel 11 ambayo kwamba iko Kenya hapa.
ya iko Kenya na imeshika kote, hata huko nje imeshaenda.
Sehemu gani kama inaweza ni kwa mfano mimi nikienda China nitakupata?
Ukienda huko sehemu za Switzerland unaweza mpata, ya hata Tanzania hapo.
Okay. Tanzania wako. Vizuri sana bwana. Umesema unaitwa nani?
John Otieno Hassan.
John Otieno Hassan. Naam, leo katika dawa zetu mitaani ama katika shughuli zetu za kutangaza Uislamu tumeweza kukutana na bwana John Otieno Hassan ambaye kwamba yeye ni Mkristo anashiriki na kanisa ambayo kwamba inaitwa African Israel 11.
African Israel
Asante bwana nini? Mimi ni bwana Hassan. Pia mimi ni Muislamu.
Yeah.
Na katika Uislamu tumefundishwa kuwapenda mitume wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Pia vile vile kusoma kitabu cha Biblia, kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20, tunaona ya kwamba tuweze kumwamini Mungu na tuweze kuamini manabii wa Mungu.
Yeah.
Je, wewe katika hali ya kuamini unaamini manabii wote wa Mungu ama unaamini tofauti?
Nimeamini kwa maana yale ambayo wanasema ni moja.
Ni moja. Ndio.
Hata tuseme Muislamu si wanashiriki wa Ijumaa ndio wanaswali, na hata sisi tunashiriki Ijumaa
Ndio. Okay. Sasa sisi Waislamu ile bora kwanza hatushiriki Ijumaa peke yake. Tunashiriki kila siku. Tunaambiwa kwamba tuswali mara tano kwa siku.
kila siku
Mara ngapi?
Mara tano.
Waislamu wanasikia saa 12 asubuhi alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala swala, hayya ala swala, njooni kusali, njooni kusali.
Yeah.
Wanaitana asubuhi.
Yeah.
Pia itakapofika saa 7 utasikia hayo maneno tena, Waislamu wanaitwa kaabudu.
Yeah.
Kwa hivyo Muislamu anaabudu mara tano kwa siku. Na ndio mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano. Akasema, je, waonaje kama mtu pengine anaishi kando ya bahari ama kando ya mto, alafu kisha mtu yule ambaye kwamba mtu amepita mbele ya nyumba yake akawa na anaoga mara tano kwa siku, si atakuwa mchafu?
Hata kwa mchafu.
Ehe. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba anaoga mara tano kwa siku, kwa mtu ambaye kwamba alipita mbele yake hatakuwa mchafu, si kweli? Kwa mfano pia vile vile mtu anayesali mara tano kwa siku hawezi kuwa na dhambi, kwa maana kila wakati anatubu.
Yeah.
Ikifika saa 7 anatubu, ikifika jioni anatubu, ikifika nini anatubu. Huo ndio Uislamu tunafundishwa.
Asante.
Je, umesema Jacob?
Yeah.
Umesema jina lako ni Jacob?
John Otieno Hassan.
John Otieno, Otieno, wacha nikuite Otieno. Je, Otieno. Katika kanisa ya Israeli, je, mnaamini nini?
Mwenyezi Mungu.
Mnaamini Mwenyezi Mungu wangapi? Mnaamini Mungu wangapi?
Mungu kuna Muhammad
Muhammad si Mungu.
ni mtume. Yeah.
Sasa mimi nasema hivi, katika imani yetu ya imani yenu ya Israeli, Unaamini Mungu wangapi?
Si ni mmoja.
Mungu mmoja. Je, huyo Mungu ambaye kwamba ni mmoja, je, ana mshirika? Ana watoto, ana familia, ama yuko katika hali gani?
Si Mungu nimemuumba binadamu kama yeye. Sasa nikimuona wewe, sasa wewe ni kama Mungu.
Kwa mimi ni kama Mungu.
Yeah.
Okay, kwa hivyo Mungu anafanana na binadamu.
Yeah.
Je, ikiwa Mungu anafanana na binadamu, leo katika wanadamu tuna jinsia ngapi?
Mbili.
Kuna wanawake. Sasa yupi mfano wa Mungu, mwanamke au mwanaume?
Si mwanamke alitolewa kwa mbavu ya mwanamume.
Mwanaume. Ndio nakuuliza hivi.
Yeah.
Sasa Mungu, sisi wanadamu Mungu ametuma katika mfano wake. Nimesema kuna mfano ngapi? Mwanaume na mwanamke. Sasa kati ya mwanamke na mwanaume, yupi anayefanana na Mungu?
Si mwanamume.
Kwa hiyo mwanamke afanana na Mungu. Mwanamke afanana na Mungu.
Si yeye aliumbwa kutokana na
Sasa kuna kitabu kimoja hapo katika Biblia ningependa tusome kidogo kuhusu ile jambo la, hebu tusome hapa.
Oh, sawa sawa. Haya.
Yakobo, waraka wa Yakobo 3:4. Nasema hivi. Kwa huo inasema hivi. Kwa huo twamuhimidi Baba, kwa hivyo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo tuwalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Yaani kumaanisha mwanadamu aliye mfano wa Mungu ama aliyefanywa kwa mfano wa Mungu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Ndio Mungu anasema hafanani. Unaona kama Qur'ani inavyozungumza Qur'ani, Mahmud, Qur'ani kidogo hiyo, hebu leta Qur'ani hapa hiyo. Naona dakika moja nyingine hiyo. Dakika moja alafu nimwachilie ndugu yangu. Sasa angalia, hii inaitwa Qur'ani. Ushaikuona ole Qur'an?
Mimi naona.
Ushaona? Sasa ukisoma Qur'ani utapata kwamba Qur'ani inasema sura ya 112, sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma alafu niweze kumwachilia Israeli kidogo. Inasema hapa, Qul wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wachie Nyasaye en achiel.
Kende.
Unaona eh? Qul wallahu ahad, Allahu samad. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Yaani Mungu ni roho, na roho, roho umeshakuiona vile imekaa? Wewe ushakuona roho? Hata ukichinja ng'ombe unaweza kuona roho, ati roho ndio hii. Unaona? Ndio maandiko ikasema mtu anapokufa mavumbi kurudia na roho kurudia ile.
Mavumbi. Juu.
Kwa hivyo huwezi kuona nini? Unaona, huwezi kuona roho. Unaona maandiko yanasema Mungu ni roho. Mungu, ndio maandiko yamesema Mungu hafanani na kitu. Kwa hivyo kuanzia leo ndugu yangu Owadwa, unafaa kujua kwamba Mungu hafanani na chochote.
Mtu yoyote. Baadaye.
Baadaye kidogo. Kwa hivyo Mungu hafanani na chochote. Unaona bana? Tusonga kidogo kwa ajili ya muda. Tusonge kidogo kwa ajili ya muda. Mzee kidogo dakika moja. Chukua kamera. Kwa hivyo Mahmud, kwa hivyo tunapata kuona ndugu yangu leo tumekutana naye katika mji wa Sondu, ambapo kwamba katika ziara yetu Mungu umejua leo kwamba Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo kuanzia leo tunaabudu Mungu ambaye kwamba hafanani na kitu yoyote. Ndio sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hafanani na kitu chochote. Sawa sawa. Je, katika Israeli, katika kanisa la Israeli, mnaamini msalaba?
Msalaba.
Yeah.
Hii ya Yesu.
Msalaba hiyo. Unaamini? Nachukua nafasi hii kuwashukuru na kuwashukuru watazamaji wetu, na mwisho kabisa kushukuru ndugu yangu ambaye kwamba amejitolea muda wake na akakubali kutusikiliza na ameweza kutusikiliza mpaka tamati yetu ya mwisho. Basi kwa hivyo nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana ndugu yangu, uende na amani ya Mungu, na inshallah tunakualika pia utakaporudi, karibu katika msikiti yetu hapa Sondu, na tunakaribisha sana na tungependa tushiriki pamoja. Unaona, hii ndio ilikuwa sunna ya manabii kuweka ndevu kama hii. Wewe sasa kidogo tu kofia yako ndio kidogo takana iwe kama hii. Hii jina hapa Israeli tuiondoe kwa maana wewe ni Mkenya. Sasa asante sana.
Asante sana. Haya, kwa.
Barikiwe, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendeleza kipindi chetu cha waliotoka kipindi chetu cha Dawa Mitaani katika mji huu wa Sondu, na tumepatana ndugu yangu. Ndugu, habari? Ndio, kwa majina unaitwa nani? Simon Ogonji. Ndio, wewe Simon Ogonji, dini yako umesema dini gani? Ukristo. Mimi nashukuru, mimi ni Muislamu, naitwa Abubakar Koech. Na kanisa lako haswa unashiriki kanisa gani? Katoliki Nyabondo Parish. Asante, karibu sana. Pia mimi mama yangu mdogo amekufa aliyekuwa akiwa ni Mkatoliki. Je, katika kanisa la Katoliki kuna salamu au kuna nini inaitwaje? Kuna sala ya Maria. Kwamba pengine wajua kwa Kiswahili ama kujiona kwa Kijaluo. Hebu utasikia nikisema kwa Kiswahili uangalie ni kama vipi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hapa katika sala ya Maria kuna kipengele kimoja kinasema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Je, kwa swali nyepesi tu yenye kutumia akili, kati ya Maria na Mungu, nani alitangulia mwenzake? Mungu. Je, Mungu kazi yake ni kuzaliwa ama kuzaa ama kazi yake ni kuumba? Kuumba. Kwa hivyo Maria ameumbwa na nani? Na Yesu ameumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo aliyeumbwa na Mungu anakuwa kiumbe cha Mungu ama anakuwa Mungu? Very good. Kwa hivyo kuna kosa moja ambayo kwamba nimeangalia katika kanisa la Katoliki ni pale kumuita Maria mtakatifu mama wa Mungu. Umepata eh? Hapo kidogo tunaona kuna matatizo kidogo kwamba lazima ni kosa la kwanza. Na katika kanisa Katoliki hapa nina Biblia inaitwa Imprimatur Bible, kitabu cha Wakatoliki. Unaona eh? Unaona hii nilikuwa na mamangu hii, alipoaga nikapata kitabu hichi inaitwa Imprimatur, kitabu cha Wakatoliki, na vitabu 73. Katika kitabu hii kwanza kabisa tunapoona Wakatoliki unapata Wakatoliki ya kwamba katika kanisa lao lazima kuwe na sanamu ya Yusufu, sanamu ya Maria ama sanamu ya Yosefu. Ni kweli ama si kweli? Iko eh? Asante. Sasa je, Mungu anasema katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1, nasoma tu kwa ufupi tu, maana mimi pia niko kazini. 20 mstari wa kwanza. 20 mstari wa kwanza anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sawa? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Kwa hivyo Mungu anasema usisujudie nini? Sanamu. Kwa hivyo ukiona mtu ameweka, kwa mfano Mungu akataze akwambie hii kitendo ni kibaya, alafu kisha ukakifanya, unachukuliwa vipi? Mwenye dhambi. Kwa hivyo ukiweka sanamu katika nyumba yako ya ibada na Mungu amekataa, unakalifu sheria ya nani? Kosa la pili. Kosa la kwanza tumepata ni kuita Maria mama ya Mungu. Kosa la pili tumelipata katika kanisa Katoliki ni kule kuweka sanamu katika nyumba za ibada na kusujudia. Sawa sawa. Aha, kosa la tatu pia vile vile ningependa kunini. Je, katika kanisa Katoliki kuna utatu mtakatifu? Utatu mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Unaona? Je, iko waungu watatu katika Katoliki? Kwa hivyo mimi nimetembea katika mji wa Sondu kukutana na watu kama nyinyi na baadhi ya watu ambao kwamba wana imani tofauti na imani hii ya Kiislamu, kuweza kuzungumza mambo mawili matatu na kuweza kujuliana hali katika jambo hili ama jambo lingine. Kwa hivyo, je, katika kanisa Katoliki, je, mnakunywa divai? Divai ile damu ya Yesu. Padre pekee yake anakunywa damu ya Yesu. Na mwili ya Yesu padre anakula ama pia mnakula wote? Ile mwili ya Yesu. Asante sana. Hebu nikuulize swali fupi. Kwa mfano, baada ya kutembea tembea hapa Sondu, ukaingia kwenye hoteli moja hivi, ukapata kwenye meza kuna damu kwenye glasi, na ukapata pia vile vile vidole za mtu ama nyama ya mtu, ukapata pengine ukaona ai, hii nyama si sawa, lakini si ni masikio, hii si ni vidole. Hawa watu utafahamu ni watu aina gani hao. Lakini kando na wale watu, je, nyinyi mnakula mwili wa Yesu? Je, mimi nikikupata kwenye sahani yako una nyama na hizo nyama zina vidole, ni mwili wa Yesu. Je, nikuchukulie mtu aina gani?
Kama mzazi, muuaji.
Sasa haiwezekani kula nyama ya mtu, ni makosa, Mungu anakataza ndugu yangu kula nyama ya mtu. Kwa hivyo hiyo ni kosa lingine ambalo kwamba tumelipata. Sasa ndugu yangu kidogo mimi sijui kama katika maisha yako umewahi kusikia kwamba Yesu amewahi kwenda msikiti?
Yesu.
Hujawahi kusikia? Niko moja mbili tatu alafu nikupatie nafasi pia sisi tunaenda kwenye kusali msikiti. Ni kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 inasema, tuanze 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwacha huru walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokabiliwa. Kwa hivyo ndugu yangu, unaona hapa maandiko yameelezea katika njia nzuri na katika njia ya kinaga ubaga ya kwamba Yesu akaenda Nazareti, na hapo alipolelewa akaingia katika sinagogi. Sinagogi ni lugha ya Kiebrania. Ile moja moja. Sinagogi ni lugha ya Kiebrania, lakini tafsiri ya sinagogi kwa Kiswahili maana yake tutaangalia kwenye Biblia ya Protestant ambayo kwamba inaitwa King James Version, na katika hali ya kuangalia utakuja kuona kwamba utanisomea mwenyewe hapa kama umeshawahi kwenda shule kidogo. Umeshawahi kwenda shule ndugu yangu? Soma hapa inaitwa sinagogi, maana yake
Msikiti wa Wayahudi.
yaani sinagogi, msikiti wa watu gani? Wayahudi. Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi, akaingia katika nyumba ya ibada, nyumba ambayo kwamba inaitwa msikiti. Si kweli? Na watu wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani? Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, na wewe utabaki nyuma ama utampata Yesu wewe Muislamu? Utampata Yesu wewe nani? Msikiti. Wewe Muislamu utakuwa unaingia wapi? Katika nyumba ya msikiti ambapo ni nyumba ya ibada. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakukaribisha sana katika Uislamu na utakuwa hujapoteza chochote. Katika Uislamu sisi Waislamu tunamwamini Yesu, tunamwamini Ibrahim, tunamwamini Yusufu, tunaamini manabii wote. Unaona eh? Na utakuwa umepoteza kitu hata moja, bali utakuwa umekata tikiti yako ya kwenda paradiso. Yaani ukiwa Muislamu umekata tikiti ya kwenda paradiso. Sasa ndugu yangu, basi ili wewe kuwa Muislamu, taratibu dini itaki dini inataka polepole. Mambo yote hayo ni pole pole. Unajua bil hikma wal mauidhatul hasana. Ndugu yangu, sasa wewe unasemaje? Tukubaliane tuanze kushiriki pamoja. Uko tayari?
Niko tayari.
Asante sana. Sasa ili uwe Muislamu kuna maneno machache kwanza utayataja nyuma yangu. Baada ya kutaja nyuma yangu, huyu atakuwa mwalimu wako, atajaribu kupatia mwelekezo pole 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 pole. Unajua hata ukichukua nini samaki Waswahili wanatumia lugha wanasema mkunje akiwa mbichi. Sawa? Ukimkunja samaki amekomaa utamvunja. Ni kweli? Kwa hivyo utarudia haya maneno nyuma yangu ili kukubali kwamba wewe umekubali hayo maneno. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nikiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Tayari hayo maneno machache ndugu yangu, yani bila wewe kukupeleka kwenye mto, kutumbukiza kwenye mto au kupita chini ya bendera au kupita chini ya moto kama vile baadhi ya watu wengine ambao kwamba wanabatiza mtu ubatizo wa moto, yani upite chini ya bendera, wengine wapite chini ya moto. Hiyo yote katika mambo zamani. Sasa hivi ukipenda kwa moyo wako na kutamka kwa ulimi, basi tayari umepata haki na ukizidi kupata haya maneno utapata wokovu. Kwa hivyo alhamdulillah, ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapompenda mtu hufungulia kifua chake usiku Uislamu. Katika mamilioni ya watu ama katika maelfu ya watu ambao kwamba katika soko hili wamekuja kwenye soko hawakujaliwa kukutana na sisi, bali tumekutana na ndugu yetu ambaye kwamba amekubali kusilimu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza katika Uislamu. Je, katika majina ya Kiislamu wewe unaona unapenda gani? Kwa maana kuna wale majina mazuri, na pengine kuna siku umesema kwamba mimi nikisilimu nikiwa Muislamu napenda niitwe fulani fulani.
Mohamed.
Muhammad takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Inshallah ndugu yetu ni Muhammad na pia vile vile ni Mahmudu, ni Mahmudu. Kwa Mahmudu huyu ni amana mimi nakukabidhi inshallah. Yaani Sheikh huyu duka lake liko hapa karibu na msikiti kwa hivyo nataka atakuelekeza mambo yote polepole. Kila kitu nataka polepole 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 mpaka utaelewa ndugu yangu. Kwa hivyo karibu sana. Natumai kwa pamoja inshallah kwa tukiwa katika mji wa Sondu tutasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa kifupi tunazidi kuwahimiza wale ndugu zetu ambao kwamba wanaangalia YouTube hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya. Tunapojua ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoelezea hapo awali, tunajua kwamba kama tulivyokuwa tunaelezea hapo awali ni kwamba watukufu Waislamu, kuna baadhi ya vifaa ama vitu tulivyovipoteza katika mkasa wa Suswa ambao kwamba tuliweza wahubiri wa Waislamu waliweza kupigwa na kudhalilishwa na kuonekana hali mbaya, ndugu zangu Waislamu, kuweza kupoteza vifaa. Na tunazidi kuwaomba wale ambao kwamba watazamaji wetu wa kipindi hichi cha Dawa Mitaani na ukaona na jambo hili likakugusa, bado tunahitaji vifaa. Alhamdulillah, tunashukuru wale waliotoa microphones, wale waliotoa stand za microphone, stand za speaker, waliotoa stand ya microphone, stand ya kamera, wote tunawashukuru pia vile, na sisi tunazidi kuombea Mwenyezi Mungu. Na tunazidi kuomba jamani, kama una mchango wako kutangaza ni 100, ni 1000, ni 10,000, ni 100,000, kulingana na uwezo wako ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo tunazidi kuomba muweze kuchangia na kuzidi kupatia nguvu kueneza injili ya Uislamu katika sehemu kila mbalimbali. Kwa hivyo namba zangu kwa yule ambaye kwamba atahitaji ni 0725237763. Abubakar Hassan itajileta kwa maarufu najulikana kama Abubakar Koech, lakini nilichukua jina Abubakar Hassan. Kwa hiyo hapo utaona pale kwenye M-Pesa yako Abubakar Hassan imejiandika. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza na kuwaomba jamani, wallahi Muislamu usifanye ubahili, angalia kazi inafanyika, kazi inafanywa, usingoje uambiwe, jitazamie mwenyewe. Wa afa minkum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kwa hivyo mimi.